Ilemi oye! Ilemi oye! Ile ngoma inabidi wapewe kisemeo kule. Jamani, huko nyuma huko tuko shwari. Asanteni sana ndugu zangu. Naona Sekemba iko bize kule nyuma. Aya, asanteni sana, tusikilizane kidogo. Mbeya oye! Ilemi oye! Ndugu zangu wana Ilemi, ndugu zangu wana Mbeya mjini, kwanza nimefurahi sana kuwaona. Na leo hapa tumekusanywa na jambo hili la nyumba, lakini kabla sijalifikia hilo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana Mbeya mjini kwa maombi yenu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na yeye kwa maombi yenu hayo anawasalimu sana. Pokeeni salamu zake Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini salamu zake Dr. Samia huwa haziji bure. Hapa Ilemi, wacha ya Mbeya mjini, hapa Ilemi kazi kubwa imefanyika kwenye eneo la afya. Hatukuwa na kituo cha afya, kituo cha afya kimejengwa, hakijajengwa? Hapa Ilemi mlikuwa kila siku nikipita, Mheshimiwa Mapelele, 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 Mapelele inajengwa haijengwi? Hapa Ilemi kila nilikuwa nikipita mnasema watoto wetu wamejazana sana kwenye shule ya msingi Lioto, shule ya msingi Benson Mpesa imejengwa haijajengwa? Pesa nyingi zimeingia hapa, na hapa Mheshimiwa Diwani ameongea kuhusu mabweni ambayo yamejengwa ya watoto wa kike, tumeanza nayo, tutajenga na ya watoto wa kiume kwenye shule ya sekondari. Sasa ndugu zangu wana Ilemi, nimeona nianze na hili pamoja na kwamba tuna ratiba ndefu. Nimeanza na haya ambayo yamefanyika. Maana yake ni nini? Hata mimi siwezi kuyasema yote kama alivyosema diwani. Nikisema niende kwenye maji, ndugu zangu mnaotoka kule Ikoroti, mlikuwa mnapambana kwenda mabondeni kuchota maji. Sasa maji ya bomba yanatoka Ikoroti, hayatoki? Na mitaa mingine kule juu kabisa kule milimani maji yamefika. Makofi kwa Dr. Samia. Sasa wana Ilemi, hata wewe mtaa wako ambao lami bado, ikiwa ni pamoja na huu wa Mangaveta. Kwani na mimi nimepita? Kwani na mimi nimeona lami inahitajika? Sasa ndugu yangu mwana Ilemi, mwana Mangaveta, ukishaona tunajenga Mapelele, we una wasiwasi na sisi kwenye hii ya mtaa hapa? Maana yake ni nini? Mmezipokea salamu za Dr. Samia kwa heshima na kwa makofi mengi sana. Mpeni heshima kwa kuchagua viongozi walioletwa kwenu na Chama cha Mapinduzi. Nasema hivyo kwa sababu ndugu zangu, hata hapa mtaa huu wa Mangaveta mlikuwa na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ili sisi kuweza kumjua mhitaji huyu lazima tuletwe. Sisi sio waota ndoto, sisi sio manabii kwamba tuko mahali tumelala tunamuota mama hapa. Lazima atoke mwenyekiti ambaye ameguswa. Lazima awepo mjumbe anayeguswa na tabu za wananchi, ndo anayeweza kusema mheshimiwa mbunge, kuna wananchi huku wana shida, lakini huyu ana shida zaidi. Sasa hapo ndio mbunge wa kujiongeza. Hebu sema kujiongeza. Ndio na mimi sasa nakuja pale kwa sababu Dr. Samia maji kaleta, Dr. Samia umeme 27,000 kaleta, Dr. Samia anajenga barabara ya lami huko zote zilizotajwa huko jamani, Mapelele kule Ilomba kule, kule Lioto kule Ikoroti, kila mahali. Sasa na mimi mbunge wa kujiongeza si lazima niongeze hapo. Sasa mbunge wa kujiongeza ili nije huku ili nione na mimi kwamba lami inahitajika kwenye huu mtaa jamani, lazima niitwe na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa usianze uchaguzi tunachagua yeyote. Mimi siendi kwa yeyote. Lazima nikwambie mimi siendi kwa yeyote. Kwa hiyo wewe chagua Chama cha Mapinduzi, nyumba hizi zitaendelea kujengwa. Si umeshaambiwa tumefika 17 na tunaendelea. Ni dhahiri hatuwezi kumfikia kila mtu kwa wakati mmoja.
Lakini chagua mwenyekiti ambaye akimpigia simu mbunge atapokea. Chagua mwenyekiti ambaye mbunge akisema mtaa wako nimesikia kuna shida na kuja, awepo kumpokea mbunge ili aeleze changamoto kama nilizoelezwa hapa. Sasa jamani, nimeelezwa hapa kuhusu kituo cha afya kwamba kituo cha afya kimejengwa, kazi zinaendelea, Wanailemi na tulivyo wengi Wanailemi, na Mwenyezi Mungu ametujalia uzao pale, tuko bize pale. Lakini sasa kuna mahitaji ya maji, kuna mahitaji ya barabara. Sasa ndugu zangu, hayo nitayasikilizia wapi? Si lazima hapa. Lazima wapi? Sasa hapa ndugu zangu, tuje tumkute mwenyekiti amenuna kweli? Ama tuje tukute mwenyekiti yeye yuko kule anasema mheshimiwa mbunge anapambana na hali yake. Mimi siwezi kupambana na hali yangu. Mimi sipambani. Kwa kweli mimi sipambani. Napambana mapambano mengine, lakini ya hivi Kwa hiyo ndugu zangu Wanailemi, salamu pekee za heshima mnazoweza kumrejeshea Dr. Samia kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye kata yetu hapa ni kuchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mitaa yote ya kata ya Ilemi. Na hata mimi jamani, mbunge wenu, hebu mikono juu wale wanaosema mbunge tunakukubali. Ewa, sasa jamani, mikono yote hiyo ya kumkubali mbunge, alafu niwe nikuja hapa kinyonge yani. Sasa wewe nawahi mwenyekiti, umegonga, umegonga mwenyekiti, na shida mwenyekiti, na mbunge anakwambia bwana koma. Hakuna kukomaa Mbeya mjini, mbunge anachapa kazi, hatukomai. Huku naambia binadamu hatukomai, anakomaa mahindi. Asante sana. Sasa mwana Ilemi, mwana Mbeya mjini, kwa sababu hapa jamani ametambulishwa makundi mengi. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru wote kwa kuja. Asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Lakini na ninyi huko mwendako kwenye mitaa yenu, waambieni watu habari njema mlizozisikia hapa, kwamba na kwao zitawafikia, wachague Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa hapa tuko wa Chama cha Mapinduzi, wako na vyama vingine, ila mimi sikushauri na kushawishi uchague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huyo wa Chama cha Mapinduzi ndo simu yake ninayo, nimesave. Yaani akipiga hata nikiwa Brazili najua mwenyekiti amepiga, si ndio jamani? Hata nikiwa kule Uswisi, yani najua nikiwa pale kwenye mkutano pale, najua mwenyekiti amepiga, huyu wa kata ya Ilemi. Nikitoka tu kusema ile maneno pale, pigia mwenyekiti, mwenyekiti vipi huko? Mheshimiwa, huku kuna mwananchi mguu sijui umefanya nini, hospitali kitu gani? Ah jamani, mbunge wa kujiongeza anajitahidi au vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, hata mimi nipeni heshima hiyo ya kuchagua nini? Chama cha Mapinduzi. Wale wengine ni wazee wa maneno. Sasa hivi tunajenga pale ile barabara ya njia nne. Kweli tujenge barabara ya njia nne, tushindwe na mtaa mmoja? Yaani kwamba jamani, huku mtaa hatujafikiwa na barabara, mtu anakuja kabisa anapiga maneno, naona namsikiliza. Mwambie tukimaliza njia nne mitaa yote hapa mjini itapendeza, au sio? Tena waambie mbunge wetu huwa hasemi uongo, na mbunge kasema nimemsikia. Peleka habari njema huko kwingine, tutawafikia. CCM hoye! Sasa ndugu zangu, leo tumekusanywa na hili hapa la kukabidhi nyumba. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana nyinyi wote mliojitokeza hapa. Shughuli hii, hata haya maneno ninayopiga kwa nguvu ni kwa sababu nimeona watu. Maana bila watu shughuli haiendi. Yaani ile ukiwa unazitazama sura hivi unaona yani hapa damani da watu hawajakubali kabisa. Lakini unatiwa moyo kwa kuwepo kwenu. Kwa hiyo asanteni sana wote kwa kuja. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zangu mliopata nafasi ya kusema hapa. Maneno yote mlioyasema nimeyapokea kwa heshima kubwa sana. Asanteni sana.
Na wale ambao hamkuweza kusema, nimewapokea kwa sababu mioyo yenu na wakwangu kwa kweli inazungumza. Kwa hiyo nimeelewa mlichotaka kusema. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru wale waliofanikiwa kutoa michango. Maana hapa jamani ni kweli huyu mama kupewa tu kisemeo nitampa kidogo kwa sababu nadhani ana kile kitu kinaitwaje? Ana kitima yani. Yeye anasema kwa kulia, kwa hiyo ndo maana hakusema hakupewa nafasi, lakini nitampa aseme neno. Sasa ndugu zangu, nyumba hii ni kweli tunamkabidhi, lakini vinahitajika vitu humu ndani. Kunahitajika kitanda. Jamani, nyumba nzuri kidogo hii lazima kitanda au vipi? Kitanda, godoro. Ili mama akae vizuri, si ndio? Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu ambao mmepata nafasi ya kutunga mkono kwa michango, na kwa kweli mmetoa michango mingi ambayo pale atapata kitanda, atapata godoro na hela kidogo ya kumuongezea kwenye biashara yake ndogo ndogo, si ndio jamani? Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini hapa pia amepewa jiko ili kwa sasa, kwa sababu jamani imejengwa nyumba na choo. Hasa hapa huwa hatujengagi jiko. Sasa kwa sababu hatujengi jiko, jiko hili ambalo wameleta wale wafanyabiashara ndogo ndogo minadani, jiko moja litabaki hapa, jiko la pili tunampelekea yule wa Iyunga, au vipi? Kwa hiyo mama akirudi zake, yeye anaingia humo ndani. Unajua kale kagesi unapikia ndani. Kale kagesi unafanya nini? Kwa hiyo mama utabaki hapa na jiko moja. Na sasa pia niwashukuru, lakini kimerejea. Nikasema labda wamebeba kuelekea Iyunga, wameona maneno mengi. Sawa, sasa ndugu zangu, pia kuna michango mingine imetolewa hapa. Kimetolewa kitenge kwa ajili ya mama. Mama atapendeza kweli, hatari. Lakini pia kimetolewa chakula. Niwashukuru sana marafiki zangu kwa chakula hiki cha kuanzia. Yaani mama, humu ndani mnakaa watu wangapi? Wawili na mtoto. Kwa kweli katawasogeza, maana nimeona na mchele umeletwa. Huu sijui tutauweka mpaka Krismasi. Lakini madam watu wameona hapa kwenye TV, wengi wanaopita hapa watakuwa nakusalimia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, wewe kula zako furahi mwezi huu mambo yakae vizuri, si ndio? Tena leo gesi ili jiko la gesi watakufundisha vijana hapa kutumia ili leo mambo yakae sawa, si ndio jamani? Na nunua zako kakilo angalau ujipongeze. Si ndio jamani? Aya, sasa nyumba tumeshakabidhi. Niseme neno moja. Ndugu zangu mjini, ni wahitaji wako wengi. Na mimi mbunge sina uwezo wa kumfikia kila mmoja kwa wakati huo huo. Tutajitahidi endelea kufanya hivi. Maliza, tutaenda na kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Lakini niwaombe tuendelee kuungana mkono. Nyumba kujenga inawezekana, wewe uwezo huna, lakini unao uwezo wa kumsaidia mtoto mmoja, kumnunulia kaptula ya shule yule unayemuona kaptula ya shule imetoboka, kwa sababu mtoto yule hajisikii vizuri kwenda shule, shati haina vifungo, suruali imekatika, viatu vimechanika, au mwingine anatembea peku. Mpatie 5,000 ataenda kununua hata viatu vya mtumba. Tujifunze kusaidiana, kwa sababu maisha haya ni kwa ajili ya kusaidiana. Ukisha kufa kumbukumbu yako haipo, wala mali zako. Tena wale wenye mali nyingi tunarefushaga misiba. Unajua kwa nini? Huwa tunarefusha ili tule kidogo zile hela. Ndio maana msiba wa sio mwenzangu na mimi mwenyewe wangu utakuwa wa siku nyingi, lakini ni baadaye sana, ila utakuwa wa muda mrefu. Sasa mimi sitasubiriwe wa mbali, ila sisi wale wa haraka, yani ile tukisikia tu mapema mchana. Kwa nini? Kwa sababu hatuna cha kugombania pale nyumbani. Sasa ili usitupe kazi ya kugombana, ukitangulia hiki changu ikitoa ukiwa hai, msaidie huyo ambaye unao uwezo wa kumsaidia. Na usiseme sina, unacho ila tu hujafikiri. Jirani yako analala na njaa, msaidie. Na hapa ni washukuru sana wanamtaa huu wa Mangaveta kwa namna ambavyo mmemsaidia huyu mama mpaka kufika hatua hii. Maana alipoumia, alipofanya nini, michango ikatafutwa, ikafanya nini, yani kila mtu alimsaidia kwa alivyoweza.
Ndio maana kuongea anashindwa, ila kwa sasa kidogo atapunguza kile kilio, yani ule msiba aliokuwa nao utapungua. Kwa hiyo atajifunza kuongea baada ya muda. Kwa hiyo tuendelee sisi wenyewe kusaidiana kwenye jamii, kila mtu kwa kidogo unachoweza. Usimwache jirani alale na njaa wakati unao uwezo wa kumsaidia hata sahani kwa kile chakula ulichopika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nyumba tumeshakabidhi, basi naamini baadhi yetu tutaambatana kwenda kufunga kule, kwa sababu tunamalizia, basi tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi.
Na sana wote mlionitembelea hapa nyumbani kwangu, mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Awalinde, awalinde mpaka majumbani kwenu, maisha yenu yakabadilike. Mungu awachunguze katika mioyo yenu kwa kunifikiria mimi ambaye sina. Amupendi kula peke yenu, mwitaka tule wote. Hakuna mtu mzuri ambaye anatoa kitu kizuri mkala wote. Basi ni mtu ni wa ajabu sana na ni mtu mzuri sana katika jina lake Yesu Kristo. Mbariki sana Tulia. Mungu amlinde kama mboni ya jicho, awepo siku zote miaka yote. Nilikuwa uchi, amenivalisha nguo. Nimezalilika sana, leo nafurahi, natabasamu, nasema asante Yesu Kristo mwana wa Mungu wa pendo. Tulia, Mungu akulinde. Diwani wangu Mungu amlinde. Mwenyekiti wangu Amina, Mungu akulinde sana. Balozi wangu Mungu akulinde. Majirani zangu Mungu awalinde sana katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amina.